Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chetu cha Je, Yaliyomo Yamo, na mimi ni mtangazaji wako Festo Mkunda. Leo tumepata bahati, tupo na msanii. Unaitwa nani na ni msanii wa nini haswa?
Mimi naitwa Kiporo.
Je, Kiporo ndio.
Mimi ni msanii wa kizazi
Kiki, bila kiki atoboi ni mwanake. Ah, pikipiki, pikipiki. Kinkiki?
Kizazi kipya.
Kizazi kipya.
Naombeni maji.
Maji. Patricia. Nani, karibu mletee maji mgeni wetu hapa. Karibu sana. Hapo hapo nimependa sana historia yako fupi, kwamba unafanya muziki wa kizazi kipya. Sasa unajiona wapi ndani ya miaka 5 ijayo?
Miaka 5 ijayo najiona mkuu mkuu ku
Mama we.
ku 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 ku
Kuku, yani mifugo kama hivi. Ishavimba, ishavimba.
ku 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 ku
Kumaliza kuongea yani nani?
ku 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 ku
2,000 years later.
Naam, mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu, wakati mgeni wetu anaendelea na kitoweo chake cha kuku, anaendelea na kuku au tukupe maji?
Maji.
Maji, nilielewa sana. Patricia! Patricia amekuwa eh?
Amekuwa.
Amekuwa hapo kwenye amekuwa hujapata kigumizi hapo. Hali. Naam, kwa sababu muda unatutupa mkono, uliniambia umekuja na mjomba wako ambaye ni meneja wako, aje tuongee haraka haraka tumalize naye. Jongea kidogo hapa mjomba. Naam. Malize chap chap hapa. Mwangalie vizuri hapa. Ndio, nafahamu kwamba mnajivunia na kipaji cha mpwa wako hapa. Labda unielezee ameanza kuonekana na kipaji mwaka gani?
Kwanza kabisa nashukuru kwa nafasi hii.
Ndio.
Huyu anko ambaye ni msanii wangu ameanza hii tatizo kwa la kutokuongea ni mwaka.
Ndio.
Mama we.
Hapana, ni mwaka.
I say, hakuna mtu anayejifanya anaifahamu Marekani vizuri kama yule ambaye hajai kwenda Marekani ila ana ndugu kule. Anakwambia ujue mimi na kaka Marekani. Nimwambia kakako kabisa kabisa. Yaani akitoka yeye nafuata mimi. Aya, mbona katoka kwenda Marekani hujamfuata kama rais? Mfuate sasa. Akikupa stori za Marekani sana anakwambia kwa sababu umeona ile Trump ile risasi yake ile pale siliko Santa Monica Boulevard pale. Mbishie sasa. Sasa unabisha nini wakati brother anaishi maeneo yale? Nani wewe? Mesha akisikia Abednego. Alafu sasa hao ambao wanaishi Marekani huwaga wapendi kurudi Bongo mara kwa mara. Kazi yao kutuma dola 100 tu. Tuma dola 100, wewe unachukua dola 100 yao ile unabetia na pali pesa. Ila wakirudi baada ya miaka 10 hiyo wanakuja na zawadi, wanakuletea viatu. Wewe unaweza kadhania kwa nia njema, hapana. Yaani maana yake upo sana hapa Tanzania. Anakupa viatu ili tembee tembee Dar es Salaam na jua hili. Uteseke. Umenipata vizuri hapa? Kazi yetu sisi wa Bongo ambao tuna ndugu Marekani ni kwenye video call, maswali mengi. Kwa blaza hapo kama saa ngapi huko sasa hivi? Anakwambia hii hapa saa 12. I say. Kwa sisi tukilala nyewe mnaamka yani. Hatari. Sema huko iPhone si bei cheche sana huko eh. Unaambiwa maisha mazuri. Ila wana tabia mbaya hao. Wewe sisi tunapenda kwenda kule tupate maisha mazuri, wao wanakuwekea vizingiti. Unamuuliza kwa mshahara wako kama shilingi ngapi? Anakuambia dola kama 5,000 hivi. Uko kwenu kama yaani umesikia alivyosema uko kwenu. Yeye kashajitoa sio mbongo tena. Wanipata vizuri. Uko kwenu kama milioni 12. Hiyo si nyingi. Sio nyingi mdogo wangu. Hapo hawajakata kodi kwa sababu IRS wanachukua kama dola 4,000, mimi nabaki na 1,000. Sijala hapo.
Mbongo umwambie vyote, akisema sijala hapo unasema kweli hiyo hela si ndogo hiyo. Unanipata vizuri? Kwa hiyo usihangaike na maisha ya watu ndugu yangu. Hapa hapa Bongo kuna fursa. Paripesa wamekuletea fursa. Kwa sababu ukibeti na Paripesa, kwanza application yetu kutumia ni rahisi sana. Alafu ndani sasa ukiingia ukishajisajili, ukijisajili unatumia promo code yangu mimi Leonardo, ukiingia ndani unakuta odds kubwa. Yaani una beti unasema hapa hela inakuja nyingi. Hapa sijagusia bonus. Bonus mpaka 380,000. Na weekend hii mechi ni kali sana ndugu yangu. Kuna Manchester Derby, Man U na Man City, kuna Barcelona na Valencia, sio Valencia, Valencia. Umenipata? Na Al Ittihad na Al Nassr. Check mechi hizo, unakosa hela hapo wewe. Paripesa jana niliweka dau, leo nimeshinda kuliko jana.
Jirani. Jirani. Jirani.
Jamani, mbona hela ya taka tumetoa?
Sio sisi.
Nani? Jirani, nini na mtoto?
Jirani bwana, hapa nilikuwa natafuta usafiri. Sasa hapa mtoto wangu kidogo amezidiwa, kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie nimweke ndani hapo, alafu nikatafuta usafiri hapo nakuja kumchukua.
Ah, Vanessa.
Ndio.
Vanessa.
Ndio.
Maski nani?
Ndio.
Mpeleke. Taratibu jirani. Mlaze hapa, mlaze hapa jirani. Mlaze taratibu, taratibu.
Jirani, sasa naomba nikachukue usafiri. Nakuja.
Na?
Naenda kuchukua usafiri nakuja.
Sawa.
Sawa? Naomba muangalie. Kisu.
Amechemka. Nanili huyu baba Vanessa amesema anakuja sasa hivi. Mbona jamani dakika 10 zimepita, yuko wapi jamani? Mtoto wake anazidiwa.
Alo, kiongozi, mbona umekaa tena nje?
Nanili nasemaje? Wewe umesema unakuja dakika 10. Haya, mtoto ameshazidiwa.
Sasa bajaji imeshindwa kuingia hapa nyumbani. Kwa hiyo tukamchukue mtoto tumweke kwenye bajaji kule.
Twende sasa.
Ai, si jirani. Ah, jirani, mbona hivi tena?
My Lord, I wonder.
Ameloa na mvua inyeshi.
Aha.
Eh, shida nini?
Nanili huyu hapa manake muda ule ulivyoniachia huyu hapa mtoto alikuwa amechemka.
Ndio.
Amgusa hapa shingoni na mwili wake, nikakuta mtoto amechemka, ni wa moto, ni wa moto. Kwa hiyo nikaogopa ili asije akaungua mwilini, nikachukua maji nikamwagia ili ule umoto uondoke, apoe, awe wa baridi asiwe wa moto.
Yaani mtoto anaumwa bado unamwagia tena maji. Hivyo ni jirani na akili gani wewe? Mtoto amezidiwa bado unamwagia maji. Ase, Vanessa, twende kwenye bajaji mwanangu.
Alikuwa wa moto.
Vani. Wewe mbona mtoto amki?
Yesu!
Mbona mtoto amki? Vani. Vanessa. Na hii alama nyekundu kwenye shingo ni nini?
Aha, nanili Vanessa. Aha, nanili muda ule pia mtoto ulivyomleta nikakuta amezidiwa, nikajua, nikasema usikute huyu mtoto labda ni njaa tu. Basi nikananili nikampa huu hapa muogo.
Yesu!
Sasa huu hapo muogo ukamkaba hapa. Kwa hiyo nikakuta kuangalia maji, maji hamna. Unaona maji hamna. Kwa hiyo nilipoona maji hayapo ndo nikaanza kumkaba hapa.
My Lord, I wonder.
Nikawa na
Wewe, hem toa mkono hapo. Yaani mtoto umemlisha muogo, sijui viazi, sijui vitu gani, bado unamkaba tena.
ili kile kilichomkaba kilainike kipite kwa urahisi, ndo nikawa na mkaba hapa.
Ah, sasa ulivyomkaba ndo umemuua sasa. Ndo umemaliza pumzi iliyokuwa inatoka, umeiziba, umeikaba kabisa, umeitoa yote. Haya, muamshe mtoto sasa.
Mimi
Wewe muamshe mtoto wewe.
nasema jirani hapa
Wewe cha jirani hapa hakuna cha jirani. Hakuna jirani mwanaume, sawa wewe? Jirani wanawake wako huko, sawa? Nitakukata. Muamshe mtoto. Muamshe mtoto.
nani Vanessa, Vanessa, Vanessa,
Mtu mzima tunajua tuna watu hapa.
Vanessa. Yeye kilikuwa hapa kimemkaba, maji hayapo, ndo nikawa namfanya hivi ili kilainike kipite kiurahisi.
Sasa kwa nini? Kiurahisi gani? Kiurahisi gani umeitoa pumzi?
I wonder.
Umeitoa pumzi.
Vanessa haijatoka.
Wewe sasa kama haijatoka muamshe mtoto.
Vanessa, Vanessa. Ah, Mungu wangu.
Sasa muamshe mtoto.
Vanessa, baba amekuja. Wo, wo, wo. Vanessa, baba amekuja.
Hebu unasogelea nini mimi? Wewe.
Na?
Sasa muamshe mtoto.
Aya Vanessa, Vanessa.
My Lord, I wonder.
Aya sema mji gani unataka uende ili uamke. Morogoro unaenda? Mwanza, amka nenda Mwanza. Amka nenda Kigoma.
Ndio nini sasa hivyo tena unamwambia hivyo?
Vanessa.
Vya nini hivyo?
Na ndo nipo kwenye harakati ili amke.
Muamshe sasa.
Nataka ni hospitali wanashituaga hapa mtoto akizidiwa. Hii nimeweka kwenye umeme.
Wewe, si pasi ya nguo hii.
Umejua
Jesus.